Naamini kwamba kuna sanaa za namna mbalimbali, lakini leo hii kikubwa ambacho tutazungumzia tamasha la miondoko la Haba na Haba ama International Dance Festival, na tunazungumza na Upendo Manase ambapo ni mratibu mkuu wa hilo tamasha.
Tamasha la Haba na Haba, lengo kuu kabisa la kuanzisha hili tamasha ni kutoa fursa kwa wasanii, hususan wasanii vijana, kwa sababu unajua kabisa nguvu kazi ya minyumbuliko inahitaji
Vijana. Ingawa kuna watu wazima pia wako vizuri,
yes kabisa. Kuna watu wazima wako vizuri sana ambao wanafanya hii sanaa ya miondoko kwa muda mrefu, lakini tunatamani sana kuendelea kufanya kazi na vijana, kufanya kazi na wanawake. Kwa hiyo lengo kuu la tamasha hili la miondoko kwa kila mwaka, na huu ukiwa ni msimu wa 7 mfululizo Dazai, tumekuwa tuna miaka 7 mfululizo ya kufanya tamasha. Lengo kuu kabisa ni kutoa fursa kwa wasanii kuonyesha kazi zao za sanaa katika majukwaa yetu mubashara kabisa, ambako wanafanya unaona kwa macho yako, lakini pia wanaweza kutoa fursa pia kukutana na, kwa sababu ni tamasha la kimataifa linatoa nafasi na fursa ya kukutana na watu wengine ambao wako kama ni wadau, wasanii, wadhamini, washirika.
yani wasanii.
Kwa hiyo ni tamasha kubwa kabisa la kimataifa lenye lengo kuu la kukuza, la kuimarisha, lakini pia kurithisha vizazi vyetu. Kama unavyojua utandawazi unavyozidi kuongezeka na mila zetu na tamaduni zetu zinazidi kushuka chini.
Mila na utamaduni.
Kwa hiyo sisi tunatamani sana kuendelea kuhifadhi na kutunza hii sanaa yetu ya Kitanzania.
Wale ambao wahusika wamekuja sasa, ndo hiyo hadhara yenyewe, wanauelewa kuhusiana na hiyo minyumbuliko.
Kwa kweli tumekuwa tuna hadhira ya mchanganyiko. Kuna watu ambao wanakuja kwa sababu wanaelewa, lakini pia kuna watu wanakuja kwa sababu wanapenda lakini hawaelewi. Na kuna watu wanakuja kwa sababu wanataka kujifunza. Kwa hiyo mwingine unakuta anakwambia mimi nataka kujifunza, nataka kujua hii sanaa inakuwaje, natamani, napenda mnavyofanya lakini sielewi. Kwa hiyo tumekuwa tuna hadhira yote mchanganyiko, na tunashukuru kwa sababu wanatoa ile wanakupa, wanakuonyesha kwamba wanatamani kujifunza, ni kitu ambacho kumbe bado watu wanakithamini na bado watu wanatamani kuendelea kukiona kila wakati. Kwa hiyo tumekuwa tuna hizo hadhira za mchanganyiko katika tamasha letu. Tamasha letu ni la kimataifa kwa maana ya hapa Dar es Salaam tuna kikundi kutoka Bagamoyo, kunaitwa Bagamoyo Africulture, lakini tuna kikundi kutoka Zanzibar, Tanzania visiwani, kinaitwa Wakada, kuna Mwanza, lakini pia kuna vikundi kutoka Kenya, kuna kinaitwa Orodha, wanakuja Onyango. Kwa hiyo unaweza kuona ni tamasha la kimataifa. Kuna vikundi kutoka Burkina Faso, lakini pia tumevuka mipaka ya Afrika, kuna wadada wanafanya hii miondoko ya kisasa, anaitwa Julian kutoka pale Denmark. Kwa hiyo ni tamasha ambalo la kimataifa, uzio wake ni ndani ya mipaka ya Tanzania kwa maana ya Tanzania bara, Tanzania visiwani, Afrika pamoja na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa mwaka huu wa 2023 tuna mfumo wa project ya wanawake. Kuna kitu kimeandaliwa na tamasha hili la Haba na Haba na kudhaminiwa na hili tamasha kwa wanawake pekee kufanya miondoko yao, yani minyumbuliko yao ambayo ndani yake kutakuwa kuna hadithi inazoelezea masuala ya jinsia, masuala ya usawa wa kijinsia, masuala ya afya ya mama na mtoto, masuala ya afya ya akili ambayo pia limekuwa ni janga kubwa la kitaifa.
Ndio.
Matatizo mengi sana yanafanyika, yanatokea kutokana na afya ya akili. Unakuta unamwona mtu ni mzima kumbe tayari kuna shida ya afya ya akili yake.
Ndio.
Lakini pia masuala ya msongo yanayosababisha mtu kuwa ukatili wa kijinsia.
Mawazo. Ukatili.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndio vinakuwa ndani ya mfumo mzima wa tamasha. Tamasha linagusia, lakini pia nimesahau pia kuna kutunza na kuhifadhi na kuheshimu asili ya mataifa mengine. Kwa mfano tuna kikundi kutoka India kitafanya maonyesho, kinaishi hapa hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini wenyewe wanatoa tamaduni za kwao za Kihindi. Kwa hiyo pia tunaona kabisa tuna tamasha lina lengo la kuhifadhi pia na kuheshimu na kutambua tamaduni ya watu wengine.
Tamaduni za watu wengine.
Workshop ama warsha zimeanza siku ya jana tarehe 3, lakini leo zinaendelea. Tunawashukuru sana UFM kwa sababu nyinyi pia ni sehemu ya washirika wetu wa muda wote, mmekuwa mkitupa nafasi.
Asante sana. Shukran.
Tunawashukuru sana. Tunafanya kazi na Sanaa Pro kwa maana ya mradi kutoka pale Ufaransa. Tunapewa mkono wa shirika ama udhamini kutoka katika ubalozi wa Ufaransa, na tumekuwa tukishirikiana sana na vituo vyao vya utamaduni kama pale Alliance Française, lakini pia vituo vya sehemu za maonyesho kama Nafasi Art Space, hawa pia ni washirika wenzetu, lakini pia vituo vya utamaduni vya balozi pamoja na sehemu mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa mwaka huu wamekuwa wakitupa hiyo nafasi ya kufanya kazi na sisi watu wa Mataa Actolite, lakini pia tunawashukuru pia Wasanii, lakini pia tunawashukuru sana wadau wa sanaa kwa maana ya hadhira, maana wao ndio, bila wao hakuna tamasha.
Umemsikia hapa, tamasha ni Ijumaa na Jumamosi na linafanyika Makumbusho ya Taifa Posta jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Kiingilio mkubwa 10,000, mtoto shilingi 5,000.
Kabisa.
Kwa hivyo ukifika hapo mambo yanakuwa mazuri kabisa. Wote mnakaribishwa mfike kwa ajili ya kuona sanaa ya mnyumbuliko. Tusikalie tu kusikiliza dansi na vitu vingine, ila kuna mnyumbuliko ambapo ujumbe unafikishwa kwa kutumia mnyumbuliko wa mwili, kama ni mikono, kama ni mabega, kama ni miguu, kama ni kichwa, ili mradi tu sanaa inafika.